Sisi tuko hapa katika jambo ambalo ni moja katika mambo dini yetu inayoyafurahia, nayo si jengine bali ni kutafuta njia na sababu za kuweza kumtangaza Allah Jalla Jalaluhu, kwani Allah Jalla Jalaluhu anatuambia wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Maana yake ni kwamba yoyote yule atakayeyatukuza ya Allah, matukufu ya Allah, basi hiyo ni katika uchaji wa moyo, jambo ambalo uchaji ndiyo certificate, ndiyo cheti ambacho mwanadamu yoyote ili aingie peponi ni lazima awe mcha Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa asbabu, miongoni mwa njia za kumfanya mtu awe mcha Mungu ni kutafuta asbabu, kuzifuata njia ambazo zitapelekea umma wa Kiislamu kuweza kumjali na kumjua Allah Jalla Jalaluhu, ambaye huyo ndiyo Mola wetu aliyotuumba, akatupa macho, akatupa masikio, akatupa kila kitu, akili na vinginevyo, ambavyo vyote hivyo ni neema katika neema zake. Ndiye ambaye katuumbia ulimwengu huu, akatuoteshea mimea, akatujalia mbali mbali neema katika neema, akatuambia wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo mtazidadi, mtataka kuhesabu neema za Allah hamtoweza kuzihesabu, kwani ni nyingi ambazo hazina mithali. Enyi watukufu wa Islamu, tuelewe kwamba kuwafanya vijana, watoto, kuwapa asbabu za kuweza kupanda kumjua Mola wao kwa kuijua Qur'an, kwa kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fani mbalimbali, ikiwa ni tauhidi, ikiwa ni sira, ikiwa ni fiqh, ikiwa ni tarehe, ni moja katika sababu za kuweza kumjua Allah, kwa sababu Allah ni lazima ajulikane. Faalamu annahu la ilaha illallah, elewa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ni kusoma. Bila ya kusoma hatuwezi tukafika pahala. Sasa kusoma kunahitajika nyenzo na asbab, miongoni mwa hizo ni kuwafanyia katika kila muhula jambo kama hili ambalo nyoyo zao zitakuwa na furaha na kuweza kuendelea na kuwa na hamu na kuendelea na madrasa. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo ni dini, kwa sababu kuswali si peke yake, kufunga si peke yake, bali kuna baadhi ya mambo yakikosekana katika jamii, basi Uislamu unakuwa unadidimia. Hata wengine pia kuanzisha baadhi ya vikosi, vikundi, manake ima vya tarika au vingine vyovyote vile, kwa lengo la kufikisha dawa, basi ni moja katika njia za kuweza kumjua Allah. Bila ya hayo hauendelei mbele. Na ndio maana Mayahudi wametia sumu katika baadhi ya mikutano ya Waislamu, ambayo mikutano hiyo inasababisha watu kuwa kitu kimoja, inasababisha watu kuwa na jambo moja, inasababisha watu wapate kuendelea. Imekuja fitina ya kuambiwa jambo hili ni bida, hili ni bida, hili ni bida. Kamwe ni nini? Ni sera ya Kiyahudi kwamba Waislamu wakikutana ni lazima wabadilishane mawazo. Wakibadilishana mawazo wataacha ugomvi, wataacha chuki, wataacha bughdha, na bali wataendelea katika kuimarisha dini yao. Haya miongoni mwa mambo ambayo yanaimarisha ulimwengu, yanaimarisha dini ya Allah. Na ndio maana akatuambia Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, nayo ni nini? Wala msifarikiane. Wala takunu kalladhina tafarraku, msiwe kama Mayahudi waliogaika vikundi mbalimbali, kila mmoja na msimamo wake. Lazima tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Sasa maashara almuslimin, tuelewe kwamba tunachokifanya lazima tumridhishe Allah. Ikiwa hatumridhishi Allah, kwa mfano ugomvi mwingi, ikhtilafu nyingi hazina mpango wote, tuelewe kwamba hili ni moja katika jambo bovu katika dini ya Kiislamu. Kwa ni lazima watu wakati sera yao ni moja, hulka yao ni moja, Mola wao ni mmoja, kitabu chao kimoja, mtume wao ni mmoja, hawana lazima ya kukaa pale pamoja, kuweza kukaa na kuweza kutafakari upungufu wao, isiyo kila mmoja tu, kullu hizbin bima ladayhi farihun, kila kundi lina furaha.